Istausu bin nisa'i khaira, kamataneni na wasia wangu kwa wanawake kuwatendea kheri. Kamateni na wasia huo kuwatendea kheri wanawake. Fa innal mar'ata khuliqat min dhila'i, kwa sababu mwanamke ameumbwa kutokana na kijibavu, kibavu kile. Wa inna a'waja shay'in fi dhila'i a'lahu, na kile kibavu kilichopinda zaidi, sehemu iliyopinda zaidi katika ubavu ni kile kibavu cha juu. Kilichopinda zaidi ni kile kibavu cha juu ambacho ndio alichoumbiwa mwanamke. Fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, ukianza ukitaka kukinyoosha kile utakivunja, akinyoke kile kimepinda hivyo hivyo. Sasa hiki kibavu hiki kimepinda, mimi nitakinyoke sawa sawa. Ukiminyana sasa pap, kimevunjika. Ukishakivunja. Wa in taraktahu lam yazal a'waja, ukikiacha kitaendelea kuwa kimepinda kikokombo vile vile. Fastausu bin nisa, basi na wahusia, shikamaneni na wasia wangu kwa wanawake. Kwa maana upungufu kwao ni sifatun lazimatun, ni sifa imewalazimu wao. Ukirekebisha hili litakuja hili, ukirekebisha hivi litakuja hivi. Na wakasruha talaquha, kukivunja ni kumwacha. Kwa watu washindani na wanawake, wanawake wanaelekezwa, ukitaka kushindana naye utamvunja, na ukipata kupekua kile kitu hamna ndoa tena hapo, ushaliharibu jambo. Wewe angalia, amesimama kwenye haki za Allah, amesimama katika wajibu wa dini. Yale mengine baina yako wewe na yeye, kama wamtaka mvumilie, kama humtaki mchunguze. Yale baina yako wewe na yeye, mbona hujafanya hiki, mbona hujafanya hiki, mbona hivi, nimeleta hivi, mbona kuna hivi, mbona hapo, ndio itaisha tu. Na mabaraza hayataisha. Mara wakuja hawa waitwa, mara wasutwa, mara hivi, mara hivi, ya nini yote? Badala ya kuvumilia tu kwa subira. Kwa hiyo istausu bin nisa'i khaira.